Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, and of course kama ambavyo unaona niko na Pastor.
Naam, naam.
Hongera sana Pastor.
Bwana, nashukuru sana mama.
Okay, kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi kidogo kimewa surprise sana Watanzania. So kabla ya yote mimi ningependa uambie Watanzania huu wito wewe umekuita tangu lini na imekuwa kuwaje? Mbona MC Pilipili imekuwa ghafla sana kuwa pastor?
No, sio ghafla. Sio ghafla. Sema imekuwa ghafla kuonekana wazi. Kuonekana wazi, lakini nimekuwepo sasa mimi nimempokea Yesu toka mwaka 1994. Nilipokuwa Dodoma kule kwenye kanisa moja inaitwa kanisa la Kibatisti la Biblia la Dodoma, liko Arusha Road pale. Kwa hiyo nilimpokea Yesu katika ibada ambayo ilifanyikia nyumbani. Nilikuwa nakaa eneo linaloitwa Airport Dodoma. Kwa baada ya kumpokea Yesu pale katika hilo kanisa nilianza kazi ya kumtumikia Mungu since nikiwa hivyo, nikiwa mdogo nilianza kufundisha kuanzia Sunday school. Baadaye nimekuja nimekuwa mwalimu wa kufundisha vijana, na baadaye nimekuja nika na nafasi kabisa ya kusimama kwenye kanisa na kuhubiri na watu wa kusimamia, kuwashauri na kuwa nao vizuri sana. So wito Mungu ameweza kuzungumza na mimi toka kipindi hicho, na nimekuwa sana kwenye kitu kinaitwa UKWATA, Umoja wa Kikristo wa Wanafunzi Tanzania, especially kwenye secondary. Nimezunguka kwenye secondary nyingi na nimehubiri, na nimeanza event na huduma za kwanza za kuwaleta watumishi wa Mungu kuja kuimba. Mtu kama Fanuel Sedekia, marehemu Fanuel Sedekia nimeshamleta katika event kubwa sana ya UKWATA, ambayo sasa hiyo nilikuwa natumia UKWATA afu na wakusanya watu kwa pamoja afu naandaa ibada kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Ya UKWATA.
Nimeshamleta yeye, nimemleta Upendo Nkone, nimemleta Upendo Kilahiro Dodoma. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Na hata nilipokuwa kwenye mikutano hiyo ya UKWATA ya taifa Mwanza, ndio nilisikia wito wa kuja Dar es Salaam. Na hata nilipokuja Dar es Salaam nilianza kwa kuchukua mchanga nikaweka kwenye chupa, alafu nikaanza kuombea mchanga huo. Yes, na kuomba Mungu anipe Dar es Salaam. Na kipindi hicho hamna mtu alikuwa ananijua. Umeona, lakini nilifunga muda wa wiki nzima na nikiomba Mungu aweze kunipa nafasi kuishika Dar es Salaam.
Okay.
Yes, so nilipita nikaomba kuhusu hicho na baadaye nikaingia. So hata nilipoanza kuwa maarufu nilikuwa naendelea kuhubiri. Ndio maana ukiingia kwenye YouTube andika tu MC Pilipili mahubiri, utaona nilikuwa nahubiri, isipokuwa nilikuwa siposti sana mambo ya dini. Yes.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi MC basi.
MC upo kwa sababu MC sio uchawi. MC upo. Yes, hata Jumamosi na harusi. Yes, MC upo, comedy yenyewe ipo. Pasaka na show kubwa sana ya comedy. Inafanyika tena ukumbi wa.
Kwanza hongera sana, tumeona umehitimu mafunzo ya Biblia.
Yes.
Safari ilikuwaje?
Ile ni diploma ya theolojia. Imeenda vizuri, ni miezi 6 nimesoma katika chuo kinaitwa Shalom Bible College. Ni chuo kizuri, kina walimu wazuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Professor Dr. Lukindo ambaye yeye ndio mkuu wa chuo. Na Dr. Lukindo naye pia aliona kwamba na kitu. So nasema unapoitwa na Mungu, kitu cha pili ni unakaa unajifunza. Umeona? So mimi nimekaa nimejifunza vizuri. So nipo kama hivyo unavyoona nimemaliza diploma na mara kwa diploma naanza sasa degree. Hichi ni chuo kizuri na ni chuo kikubwa, ni chuo ambacho kina ushirikiano na chuo kingine kinaitwa Gibu, kipo Liberia. Umeona, kinaitwa Grace International Bible University ambacho kipo huko Liberia. So kwa hiyo nitaingia na I mean naendelea na degree sasa. Yes, na baadaye masters inshallah.
Kwa hiyo ukimaliza masters ndio unakuwa mchungaji ama kusoma Bible ni kwa manufaa yako?
Hapana, ni wito tu. Kwani Yesu alisoma chuo gani?
Kwa hiyo wewe ni mchungaji ama mwinjilisti?
Ni mchungaji, kwa sababu uchungaji, tuseme uchungaji si kitu, si kama udaktari. Umeona, uchungaji sio kama udaktari, si kwamba ukihitimu jambo fulani ndio unapewa. Wito wa Mungu ni wewe unazaliwa nao. Umeona, ndio maana mtu anaitwa Daudi akiwa mdogo kabisa akaitwa akawekwa mafuta, akuulizwa haya lete cheti. Yes, kwa hiyo ule wito ni wito. Ukiangalia Yesu Kristo alipotoka akaenda akamuona Petro anavua samaki, akamwambia Petro, Petro nifuate. Akamwambia kabla hujanifuata nionyeshe cheti. Alivyomuona Mathayo kwenye Mathayo 9:9 Hata leo nilikuwa nahubiri hivyo, alimwambia tu Mathayo nifuate, hajamwambia njoo na cheti. Kwa hivyo hii cheti ni maarifa. Yaani maarifa tu, saikolojia, utakutana na watu wa aina gani, watu ukiwa unawashauri kuhusu mambo ya ndoa ufanye nini, vitu vingine kama hivyo, namna gani ya kuanza kanisa, jinsi ya kufanya uinjilisti na vitu vingine kama hivyo ambavyo ni maarifa, kwa hiyo yanakusanywa kwa pamoja alafu unapewa. Yep.
Wife naye ni mchungaji?
Yes, na yeye pia ana wito huo wa kumtumikia Mungu ya kabisa, ni mkubwa. Na ndio maana hata moja kati ya sababu ambayo ilifanya niwe naye ni kwa sababu yeye alikuwa yuko tayari kufanya kazi ya Mungu. Na yeye amezaliwa kwenye mazingira hayo, amekulia TAG, amekuwa akihubiri katika stendi hizi, amekuwa akihubiri kwenye mikutano ya Injili since akiwa mdogo, kabisa, toka akiwa mdogo.
Barabarani kabisa.
Na hata wakati mimi namfuata alikuwa yupo kwenye kanisa moja la huyu Apostle Bushiri. Yeye alikuwa ni worship, ni mmoja kati ya worship leader, alikuwa anaimba pale mbele.
Kwa hiyo ulikutana naye kanisani.
Hapana, nilikutana naye yani wakati nakutana naye nilikutana naye kwenye harusi, lakini niligundua kwamba yeye ni mtu wa dini. Yes, ya mtu ambaye amezoea mambo hayo. Kwa hiyo naye ana wito huo. Yes.
Kama umepita vizuri kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri utakuwa umeona Instagram jinsi watu ambavyo wanawashambulia kwamba jamani mpaka mke wa MC anakuwaje mchungaji? Wewe ukikutana na comments za namna hii waga unachukuliaje?
Kwa sababu nauliza kwanza, mchungaji anatakiwa awe nani? Wenyewe wanafikiri mchungaji nani? Kwa sababu
Yoyote mwenye wito, mimi ndo ninavyojua.
ndio mchungaji naye ana wito.
Okay.
Kwa sababu mchungaji ana wito. Kwa hiyo yeah, mara nyingi sasa wito awe nani? Yeah. Mungu sijui kwa nini yeye anataka watu walio dhaifu zaidi ndio anawatafuta, watu ambao hawawezi zaidi. Kwa hiyo mtu kama akisema hata mama mchungaji, hata mke wa MC naye anakuwa mchungaji, kwa unauliza kwa sababu gani? Akisema yule tunamwona dhaifu sana, ndio Mungu anapenda sasa. Watu wa namna hiyo ndio yeye anachukua, anawatia nguvu ili awaibishe ambao wanajiona wana nguvu.
Okay, ukizungumzia udhaifu unazungumzia labda mavazi, muonekano na nini. Of course ushazoea kuona ni mwanadada tu kama sisi tunavaa hivi. Sasa kwenye uchungaji watu wanaamini kwamba ili uwe mchungaji lazima ule masuti, yani unajua uvae mavitenge. Vipi kuhusiana na muonekano wake kwa sasa?
Hapana, ule ni utamaduni tu. Yaani kuhusu mavazi ya hivi au ya vile ni utamaduni tu. Ni kama kuvaa kanzu sio Uislamu. Kuvaa kanzu sio Uislamu.
Ila watu wengi wamezoea Waislamu.
Watu sasa hiyo watu wamezoea. Ni kama yani kuvaa kanzu ni sawa sana na kuvaa vile Kimasai. Ni utamaduni tu wa sehemu.
Kwa hiyo unaweza kumruhusu wife akavaa vyovyote tu vile, japokuwa avunji sheria,
Umeona wa sehemu. Akavaa. Ano, muda wote mimi anavaaga vizuri.
suruali kimini kidogo.
Yani suruali na kimini hajawahi kuvaa. Yani hivyo ni vitu ambavyo sio swala la Mungu, sio tu la mimi mke wangu aweze akavaa kimini. Hiyo ni mimi tuna nanili. Yeah.
Kwanza sijui kama itakuwa ni sawa kwa upande wako kwenye situation kama hii, nataka tu niulize kama utakuwa sawa utaweza kujibu. Pole sana kwa msiba wa mama, na situation unaweza kuielezea kidogo?
No. Nashukuru msiba wa mama ulienda na umepita, na mara nyingi sisi nasema kwamba kwenye jambo lolote ambalo linakuwa gumu ndilo Mungu huwa anaongea. Kwa hiyo kwenye kitu mimi pekee ambacho nakumbuka ambacho kinahusiana na msiba wa mama ni mama ndio aliyeniambia nimtumikie Mungu au niwe mchungaji.
Kwa hiyo alikuachia usia au
Yani ni moja kati ya kitu ambacho aliona bwana kwenye hiyo unavyofanya fanya vitu viwili, wasaidie watu wasiojiweza, wagonjwa na watu walio chini, halafu mtumikie Mungu.
mtumikie Mungu.
Una kitu ndani yako. Na mara nyingi anachokuambia mama yako ndio hicho. Kwa sababu mama yako amekuwa na wewe toka akiwa mdogo. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam mfano wamenionea kwenye chorus.
Yeah.
Kwa hiyo hao wanaweza kumbana usiwe hivi, usiwe, mama yako anaonaje?
Na mama ni Mungu wa pili.
Na kabisa. So yeye aliona hivyo. Kwa hiyo aliniandikia barua ambayo nilikuja kuiona baadaye, lakini pia siku ya harusi yangu mimi, ukiingia YouTube hapo andika MC harusi ya MC Pilipili kanisani, alisema hivyo kwamba bwana, leo nitaimba wimbo wa Mathayo 25. Yesu aliwaachia wanafunzi wake maagizo akasema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, na mimi nakuagiza wewe mwanangu Pilipili na mke wako Filomena, Mungu atakapowaita muwe tayari. So mama alisema yes. Kwa hivyo ilienda hivyo, Mungu akatuita tukawa tayari.
Sasa.
Kwa hiyo ndio maana yeah. Kwa hiyo hata yeye huko alipo yes, anaona yeah, ni vizuri kwa sababu hiyo tunafanya, lakini pia anaona tunasaidia watu, tunagusa maisha ya watu.
Na yeah, na kwa Mungu ni vizuri.
Yes, which is very nice.
Nataka kujua situation uliokuwa nayo baada ya kupokea taarifa kwamba mama hatunaye duniani, na wakati wewe ukiwa mshereheshaji wa harusi ya mdogo wako.
Yeah. Mungu alinitia nguvu. Mungu alinitia nguvu. Nilisikia bwana, kwa sababu nani ya kwanza niliambiwa kwamba kuna watu wawili ambao wamefariki, wamepata ajali na mmoja amefariki.
Ukuambiwa kama ni mama
Ni Yesu kwamba kama ni mama. Yaani nikisema okay, mmoja amefariki safi. Na mimi ndo nilikuwa naendesha sherehe. Kilichonifanya nipate nguvu ya kuendesha sherehe ni kwa sababu mama alisisitiza. Yaani mama alikuwa sisitiza bana, hii sherehe naomba wewe ndo uwe MC. Wewe ndo uwe MC. Yeah, kwa nikapiga pale kaenda vizuri. Ilipofika saa 4 nikaja nikaambiwa baada mama akaja kuchukuliwa akapelekwa Muhimbili, maana alianza Mwananyamala. Kwa kufika Muhimbili akasema na mama amefariki. Na bado nilikuwa na nguvu za kuendelea. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe baadaye nilikuja sijui kitu gani kilikuwa inanipa nguvu.
au ulikuwa huamini?
Hamna. Hamna. Nilikuwa najua nilikuwa amefariki. Yaani najua amefariki.
Lakini kuna ile ambayo mtu mwingine ukimwambia kitu ambacho anakipenda sana kimepotea, anachukua hata siku mbili tatu mpaka kuja kukubaliana na matokeo.
No. Mimi nilitiwa nguvu kwa sababu mama alikuwa anaongelea kabla, mara nyingi alikuwa anaongea, "Ai bwana, hii harusi tu ikipita bwana, yani muombe Mungu, ni muombe kitu fulani, muombe Mungu angalau harusi hii ipite tu." Yes. Kwa hiyo si kama nilikuwa tayari, lakini sikuwa na wasiwasi sababu mama ameokoka muda mrefu, mama amekuwa mchungaji muda mrefu, mama ametulea sisi katika mazingira mazuri na sikuwa najua. So katika ubinadamu tu ndo nilikuwa na hiyo hali, lakini mimi nilikuwa najua kwamba nani amefariki mama mdogo, na baadaye mama alifariki nilijua, na niliweza kuimaliza sherehe salama kwa sababu ya yani kumfanya mama yangu ajisikie fahari, yani to make my mom proud. Umeona, yani mama ajisikie, yes, this is it, yeah.
Okay. Okay, tuje kwenye swali la mwisho kuhusiana na masuala yako ya foundation. Ni foundation eh?
Yeah.
Wazo la kuanzisha hii kitu ndio mama alikupa ama ulikuwa nalo before?
Nilikuwa nalo kabla, yani si mama kwamba aliona akaona niambie, yani mama alirifaa maisha yangu ya zamani. Ehe, yani mama alirifaa maisha yangu ya zamani. Yani mimi kwa kawaida toka mwaka 2003 nilikuwa niko form 3. Nilikuwa natoka nyumbani ananipikia chai asubuhi na kunywa saa 12, natoka nilikuwa nakaa eneo linaloitwa Uzunguni. Nilikuwa lipo karibu sana na hospitali ya mkoa inaitwa General Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa naenda hospitali ya General naanza kuombea wagonjwa. Naombea wagonjwa afu nilikuwa na shilingi 10,000 nawasaidia wagonjwa wanaotoka vijijini. Nawapa labda huyu nampa 2,000, mwingine nampa 1,000, mwingine nampa 500, mwingine nampa chungwa. Umeona, wengine nawapa labda mkate afu namfanyia maombi. Nilifanya hivyo mwaka mzima na nilipokuwa form 4 pia nilifanya hivyo mwaka mzima. Kwa hiyo nilifanya hivyo, lakini nilisomesha watoto waliokuwa na ualbino. Niliwasomesha watoto. So mama aliona, nilimchukua mamangu nikaenda naye kwenye kituo cha watoto yatima. Nikawa pale na nini, aliona. Kwa hivyo ndio maana alivyokuwa anafariki yeye alinikumbusha mimi, akasema unakumbuka mwaka 2003 ulikuwa ulienda hospitali, ulikuwa unaombea wagonjwa, unakumbuka mwaka hivi na hivi uliwasomesha watoto wasiojiweza, unakumbuka hivi na hivi mwaka fulani ulinipeleka kwenye hichi na hichi. Akasema sasa naomba usiache, nenda kwa sababu Mungu atakuinua.
Okay.
Yes, na ndio hicho kilifanya. Okay. So nilivyosoma ile barua, nilivyosema vile nilivyosema, tukaanzia kwenye kituo ambacho kilikuwa cha mwisho kwenda na mama, kiko Morogoro hapo. Kwa nikaenda tena pale, Watanzania wengi wakaitikia wito na wakaja, na nikatoa, nikaona kitu kizuri. So baadaye nilivyoanza hapo nikaanza kutoka na kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo sio kitu kipya kilitokea baada ya msiba wa mama. Ndivyo nilivyokuwa kabla.
Ila Watanzania pengine hawakujua.
Yes. Kwa sababu sasa sikuwa na posti, sikuwa naweka na Insta ikuwepo. Na hata mimi kwenye kusaidia watu wala sikuwa nategemea Insta. Yeah.
Je, sasa hivi unavyoposti Insta hakuna negative comments unazozipata kuhusiana na hiyo issue ya kusaidia watu?
Negative comment huwa ipo kwenye kila kitu na kwenye kila jambo.
Ipi imeshawahi kukuumiza?
Especially zuri. Haijaniumiza hata moja. Isipokuwa kwenye kila kitu, kwenye kila jambo zuri unalolifanya, watu hawatokubali. Kwa sababu watu wana wakilisha dunia. Yaani dunia haitokubali wewe uweze kuelekea kwenye mafanikio. Ndio maana kila unapofanya jambo fulani zuri na kubwa la kugusa maisha ya watu, dunia inajitahidi kwa namna yote kukushusha chini. Na especially unafanya jambo la kusaidia watu, kuwainua, kusaidia. Kwa watu wengi sana wanakuwa na maneno. Kwa hivyo mimi mara nyingi huwa ninajitahidi kufocus na kuangalia wito na kitu ambacho nakifanya. Yes, kwa hiyo mara nyingi watu wanaposema, bana, mbona tunatuma? Mbona uweki namba ya mgonjwa labda tumtumie?
Ya mwenyewe.
Labda mbona unaweka namba yako? Labda mbona unaweka hichi na hichi na hichi? Wewe unasikiza tu zile na unaona bullshit. Unajifunza kuendesha maisha yako wewe mwenyewe.
Vile kwenye rules zako.
Wewe mwenyewe, ila usichaguliwe namna ya kuishi na watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu watu wa nje ukiwasikiliza tena wanakuona wewe ni kama boya.
Na unakuta wanao comment hivyo watoi hata mchango.
Yani kabisa. Kwa hivyo watu wanaweza kaa wanakuambia wewe tu pita unatembea, mtu aseme hivi geuka nyuma, unageuka. Nyoosha mkono, unanyoosha. Kaa chini, unakaa. Unaona ana akili yule. Umeona? Yani ndio ilivyo. Umeona yule ana akili.
Na usipofanya unaitwa jeuri.
Usipofanya tu jeuri, lakini siri ya mafanikio ni kuziba masikio.